Marhaban, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika kipindi chetu cha ARABICSERVICE na Teacher Najash. Leo nataka nikufundishe kujitambulisha. Vipi utajitambulisha kwa Kiarabu? Ufanye nini ili mtu akuelewe? Kanuni zipi uzifate ili uweze kujitambulisha? Kuwa na mimi.
'Cause I believe in a man who used to be.
Cha kwanza unachotakiwa kukijua katika kujitambulisha huwa ni salamu. Na salamu kwa Kiarabu ziko aina mbili. Unaweza ukasema marhaban bimaana hello, marhaban hello, au assalamu alaikum, assalamu alaikum, amani iwe juu yako, hiyo tunaijua. Unaweza ukaanza marhaban, assalamu alaikum, alafu ukaendelea. Cha pili baada ya salamu, jina. Ismi, jina langu. Ismi, ismi, jina langu. Ismun ni jina, mi hiyo i mwisho wa hiyo ya. Ismi yani wewe hapo. Ismi jina langu, Najash Ali, unaweka jina lako hapo. Umar, ismi Hussein, ismi Hassan, hapo unaweka jina lako. Ismi Rahma. Naam. Cha pili, unapotoka, ushamaliza jina, unapotoka, min aina ant, ukitaka kumuuliza mtu min aina ant, unatoka wapi? Ana min Tanzani, ana min Tanzani, ana min Misri. Unajinasibisha, mimi ni kutoka Tanzania, ana min Tanzani. Cha kwanza jina, cha pili kutoka. Unaweza ukasema pia ana Tanzania. Hii ina tofauti. Ya kwanza ni kutoka Tanzania, kujinasibisha kwamba mimi ni Mtanzania, ana Tanzania, mwisho unaweka ya, unatoa ile min, ana Tanzania. Tanzania yetu yenyewe inaitwa Tanzania. Cha tatu ni umri wako. Umri, umri, umri wangu, umri, alafu unaweka namba pale. Umri 25 sana, umri wangu ni miaka 25. Mfano, sio miaka yangu. Umri 25 sana, 25 ndo namba ya umri, alafu sana miaka. Umri wangu ni miaka 25. Cha nne, ndoa. Unajitambulisha kwamba wewe umeolewa au umeoa au hujaoa. Ukitaka kusema umeoa unasema ana mutazawijun. Umeolewa ana mutazawija wa kike. Kama hujaoa wala kuolewa unasema ana azba wa kike. Mwanaume ana azabun, mimi sijaoa, bachelor. Cha tano ni kazi. Unaweza kutambulisha kazi yako ukasema ana mudarrisun, mimi ni mwalimu. Ana muhandisun, ana doktorun, ana tabibun, mimi ni dokta, mimi ni engineer, mimi ni profesa. Kwa vyovyote unavyojua wewe. Hicho ni cha tano. Ana mudarrisun, mimi ni mwalimu. Unaweza kuunganisha ana mudarrisun fi lughati al-arabiyya, mimi ni mwalimu katika somo la Kiarabu. Cha sita ni unapoishi, unaishi wapi? Unaweza kusema aishu fi Dar es Salaam, naishi Dar es Salaam. Au ukajitambulisha ukasema ulidtu min Arusha walakin aishu fi Dar es Salaam, nimezaliwa Arusha, mimi ni mzaliwa Arusha lakini naishi Dar es Salaam. Mpaka hapo utakuwa umemaliza kujitambulisha, ukamwambia wa anta, unaongeza na wewe kwa mwanaume, kwa mwanamke wa anti, na wewe mwanamke, na yeye aanze. Na wish kwamba umechukua vitu vikubwa sana, umejifunza kitu kikubwa sana kwenye somo langu hili, ushajua vitu vingi. Kuwa na mimi kwa kusubscribe channel yangu ya YouTube, kwa kunifollow Instagram kwa jina la ARABICSERVICE, na kuwa na mimi pia katika group zangu za WhatsApp. Tutaboreshana na tutapeana nguvu pamoja. Maasalam.
One day, 'cause I believe.